Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kongamano ni zuri, limefana, Waislamu wamekuja kwa wingi na nimefurahi kwa sababu kama haya yanatakiwa yafanyike mikoa yote, kwa sababu watu wamekuja katika wengi ndio wauliza, wanasema alhamdulillah, wanashukuru kwa kongamano hili. Na kongamano hili hasa mimi nafikiri watu wameelewa, wameondoka hapa kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Tutakia amani nchi yetu, na hasa ukiangalia katika uchaguzi unayekuja ni muhimu sana. Na mimi nimewaambia utulivu tuliofanya hapa upo kwa sababu amani ya nchi ipo, ndio maana tumetulia hapa inshallah. Ugunduzi, ukiangalia mambo ya ugunduzi yote yalishasemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam karne ya 8. Kwa hiyo sisi tunarudia, na hasa ukiangalia mashehe wote walikuwa wanasema hapa walikuwa na nukuu katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shehe mmoja hapa alisema, msomi wa kwanza alikuwa Ibn Sina, na mambo mengi tukapitia. Kwa hiyo ugunduzi upo na Uislamu ndio unahimiza hiyo inshallah. Ni jambo muhimu kwa sababu amani sio ya binadamu, amani ni ya Allah. Unaposema salamu alaikum, unamtakia mtu amani. Manabii wote walikuja wakatangaza amani. Nabii Isa alayhi salam katika Yohana 20:17 anawaambia watu amani iwe kwenu. Alipokuja Bwana Mtume katika Qur'ani 10:30 anasema maamkizi ya peponi ni assalamu alaikum, maana yake amani iwe kwenu. Na amani ikitawala katika nchi yetu, kila mtu atafanya kazi, atafanya biashara, bwana, maendeleo yataendelea. Na nyinyi vile vile waandishi wa habari mtafanya kazi yenu kwa amani, kwa sababu amani ikivurugika hata kushika kamera itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie amani katika nchi yetu, na awajalie viongozi wakubwa wa nchi wote kuwapa amani, na hasa kumwombea mama yetu dua Samia Suluhu Hassan na baraza lake la mawaziri. Na ukiangalia tunapokwenda sasa hivi, tunataka Mwenyezi Mungu atupitishe katika hali ya amani na salama, na kura watu wapige kwa amani na salama. Na sisi Waislamu na ambao si Waislamu, ajalie Allah tukae kwa amani na salama, kwa sababu tunapokuwa na amani na salama katika nchi hii tutamwabudu Allah kama anavyotaka. Kama amani inakuwa hakuna, basi Wakristo hatamwabudu Mungu na sisi Waislamu hatutamwabudu Allah. Kwa hiyo kikubwa ni kusisitiza amani katika nchi yetu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie amani katika nchi yetu na atupitishe kwa salama salimini insha Allah. Shukran. Shukran.